Kwa mama Hasani, hebu ongea ukweli kama vile una kitu unataka kuongea au tukiwa wawili ndo tutaongea vizuri.
Tayari kama una kitu ongea. Mkiwa wawili ndo.
Latifa akitoka.
Ila mwanangu na wewe usije ukafanya hivi.
Mbona mimi jamani unaanza tena?
Mimi nitakufunga. Haki ya Mungu vile, banda langu hili.
Sasa na mimi nakuulizaje kitu?
Sana baada ya kusikia hati ya nyumba inatajwa pale, yani kama vile wanakuharibia madili yako hivi.
Wewe unageuza mada. Sema nimekuwa mkali kwa sababu zipi? Kuniharibia dili gani unalosema wewe?
Si hati ya nyumba, yani kama vile wanajua eti kwamba tunakuja kuchukua hati ya nyumba.
Hiyo hati ya nyumba una hakika kama mimi nimeichukua?
Sio kwamba umeichukua, wanahisi kama
Kwa nini wahisi? Yaani imekuwaje mpaka wanihisi kwamba mimi nimechukua hiyo hati ya nyumba?
unajua watu wanaishi kama watabiri hivi.
Jamani, jamani wanadamu, muwe na utu.
Na tena inamuhusu nini?
Eti jamani.
Miguu miwili mitatu kuja huku kwangu eti hati ya nyumba inakuhusu nini?
Eti kuja kumshauri, nimekuja kupa ushauri na saa.
Wakati napanga tofali hapa yeye mbona kwaepo?
Alikuwepo.
Eh?
Sio mama Salama huwa ni mtu wa kusaidia.
Wewe yule ni mpashukuru.
Anasaidia nini?
Yaani yule kama hawajamjua ni wale wanaitwa Shilawadu.
Eh? Basi aende akasaidie huko.
Ni wale watu ambao hawana kazi za kufanya, kazi yao ni kudodosa mambo ya watu kila panapokucha.
Eh.
Ndio yule mama alivyo. Sasa yule mama saa nyingine ni mkweli, lakini yule mama saa nyingine anaongea vitu ambavyo ni vya uongo.
Kumbe saa nyingine waga ni mkweli.
Kuna vitu vyake anavyosemaga vya ukweli huko vilivyotokea nyuma, hiyo miaka ya nyuma iliyopita. Sababu hata mimi zamani alikuwa udugu wangu. Mpaka kumkataa ina maana nimemuona ana mapungufu.
Mama Hasani, ni jambo gani ambalo umewahi kuliamini kutoka kwa Mama Salama?
Hakuna hata moja.
Hakuna
Toka unamjua Mama Salama.
Yaani sijamwamini kwa sababu kwanza ni mbea, alafu ni mchawi, alafu ni mchonganishi.
mchonganishi. Wao wanamuona mtabiri, wanamuona mganga,
Kwa hiyo hata
Mtabi.
wanamuona wao.
kuhisi hizi habari za hati ya nyumba imefanyeje?
Sisi hata siku moja hajawahi kutu nini.
Hati za nyumba zinamuhusu. Hati ya nyumba babake. Hati ya nyumba si ya kwangu. Sawa, iuzwe nyumba yangu. Sinamuuma nini? Eh? Inamuuma nini?
Inamuhusu nini? Inamuhusu nini?
Eh.
Si tumesikia,
Yeye mpaka atoke huko mguu mosi mguu pili.
Pili
Eti nimekuja kukupa ushauri na saa, sijui na vidonge, vidonge, sijui vitu. Yaani jamani nyie yule mama.
ila nimeona Latifa umeumia sana.
Nimeumia kwa sababu kwa nini anisingizie vitu ambavyo sijaviwaza kwenye akili yangu?
Pili yake. Eh? Eh?
Mbona mimi sijawaza kwamba nitaiba?
Haujawahi kuwaza hata siku moja.
Hata siku moja. Mimi nakaa na mama yangu kwa upendo na amani, kwa sababu yeye mwenyewe ananipenda na mimi nampenda.
Na
Haya mambo mengine mimi sijui yametokea wapi.
Anyway, tuongee hapa hapa bana. Vitu inasemekana umeviacha kule kwako.
Sasa vitu nikiviacha ni vinawahusu nini jamani?
sasa vitu aje navyo vya nini? Siviacha aje navyo
Wanasema kama
Kwa
kuvya nini?
kweli,
nini ninyi maisha ya mtu mnataka muyajue kuliko mtu anavyojijua mwenyewe?
Ndio hapo. Eh.
wanasema kama kweli Latifa,
Hebu basi badilikeni, jirekebisheni. Mbona mnaombea mwingine ambao hauna hata PO box?
wanasema
Eh.
Latifa, wanasema kama ni kweli uliamua kuhamia kwa mama mkwe wako, kwa nini usihamie na kila kitu chako?
Avini mimi mwenyewe ndo nilimwambia asije navyo.
Nisaidie. Nisaidie na wewe.
Eh.
Ulimwambia viache kule.
Eh.
Huku vitu vipo, vitanda vipo, magodoro yapo.
Vipo yapo.
Hivyo vingine ninavyoenda kuvileta ni magodoro na vitanda.
Vya nini?
Hivyo hivyo vije vijaze nyumba kwa sababu gani?
Pia hati za nyumba huku zipo,
Zipo.
Eh.
unagusa tu.
Eh, hati tena ipo. Tena iko chini ya godoro.
Ila wanasema ipo kopi.
Chini ya nani ya mto.
Lakini haya maneno ya Mama Salama mbona kama vile sisi yametushtua akili.
Ipo kopi, na maana hata mama Salama mama inabidi tumfanyie kazi.
Eh.
Yeye kwa nini aseme ipo kopi? Yeye ana uhakika gani na nyumba za watu?
Gani za watu?
Mpaka anajua kabisa pale iko kopi, original haipo.
Kama sio mchawi yule.
Kama sio mchawi.
Lakini
Kwa nini yeye hawahi kujua kama iko kopi na kati sisi tunaiona ile pale ni original? Au wewe hujaiona kama ni original?
Nimeiona.
kilichotuchanganya zaidi ni kwamba yaani anakuja kabisa ana point, yani kabisa anafahamu kabisa kwamba
Ndio
Si
uhakika ni
ujiulize.
ujiulize mshakuda, ndio ujue ni mshakudaku.
Ndio ujiulize na wewe. So unakaa kazi ya kutupanikia sisi tu kila kukicha, kutuojioji vimaswali vyako visivyokuwa na kichwa wala miguu.
Eh.
Yule unamwacha. Naomba kadili naye muulize kwamba mbona mimi nimepata wasiwasi.
Lakini Latifa unakumbuka
Wewe umejuaje kwamba pale pana feki?
Eh.
Lakini Latifa unakumbuka hata
Wewe ni nani mpaka ujue ndani kwa mtu kuna feki, original haipo?
Eh, kuna feki eh.
mama naye ameshtuka, kuna muda akasema kama una mpango wa kuuza nyumba yangu
Aka huyu lazima machale ya washakwambia mamangu mkwe ni mchaga, machale kundesa. Ngatuka. Yaani siku moja moja unapokuwa unapewa kitu lazima ufanyeje?
Mama Hasani ushtuke.
Ndio kujisemea mwenye machale.
Yamenicheza kidogo.
Machale kundesa ngastuka.
Kwa kumbe machele kucheza.
Lazima, kwa sababu kaambiwa kitu kama kile hata ni wewe, lazima upaniki.
Kwa mama Hasani, hebu ongea ukweli kama vile una kitu unataka kuongea au tukiwa wawili ndo tutaongea vizuri.
Tayari kama una kitu ongea. Mkiwa wawili ndo.
Latifa akitoka.
Ila mwanangu na wewe usije ukafanya hivi.
Mbona mimi jamani unaanza tena?
Mimi nitakufunga.
Haki ya Mungu vile banda langu hili.
Sasa na mimi nakuulizaje kitu kimoja.
Akigeuka utamfunga.
Hata kama saa hiyo utaamua kunifunga, kama ndio ishaamua labda kukufanyia hicho kitu, ishauza na ile miliki ni yangu.
Kwa hiyo nataka kufanya hivyo.
Ndio nakutolea mfano.
Au mfano mbona kama unafanana kweli?
Mama Hasani, kidogo naona kama unashtuka fulani hivi yani.
Amna mwanangu, mimi namwamini.
Unamwamini kwa lipi?
Hawezi kufanya hivyo. Manake atanizalilisha mimi mamake.
Eti tunakaa hapa pamoja, tunaishi vizuri, tumetoka mbali.
Nitaenda kulala wapi?
Saa hizi kweli mimi naweza kumfanyia mama kitu kama hicho?
Yaani kwa kweli.
Jamani nyie msipende kukuza mambo.
Lakini kabla ya mama Salama kuja kutoa taarifa, umewahi kukaa naye hata chini ukamwambia?
Huyu ni mtu mzima, anaweza akapata hata pressure.
Nani?
Kabla mama Salama kukuletea habari kama hizi,
Mara ngapi tunakaa?
Tunakaa mara nyingi.
umewahi kukaa chini ukamwambia bana mwanangu usije ukaniibia?
Mara ngapi?
Anamwambia kila siku.
Umewahi kumwambia? Kumbe ni mwizi. Sasa mbona unamwambia?
Sijajua Latifa sio mwizi.
Yaani hata unapokuwa umezaa watoto wako mwenyewe, sio wote utakaowaaminisha na kuwaamini kisha kwamba kitu fulani nimekiweka sehemu fulani.
Mtu kutokana na nini? Haya maneno yana
Unaweza ukazaa watoto 6, lakini kila mtoto ana roho yake. Ukajua katika wale 6, 4 wana roho hii, wawili wana roho hii. Kwa katika wale wanne wa kanseli, wawili nitawaonyesha sehemu kitu fulani kilipo, kwamba hawa watasimamia wale wanne. Ina maana mimi ananikanya ni mwanae, kwa kuna ubaya.
Hamna hata ubaya.
Huyu mama ana kitu inaonekana, ila anaogopa kuongea mbele yetu.
Sasa hicho kitu wewe kitoe.
Mweleweshi.
Kiongee wewe.
Anaogopa.
Naogopa nini? Nimuogope nani?
Mimi ni mkwe, lakini mkwe ambaye nimeaminiwa, ambaye amenipenda.
Nimuogope.
Mama Hasani ana mtoto huyu mmoja, pengine kashamuona Hasani valuvalu, lakini mke wake ana uwezo kesho na kesho kutwa
Mmoja.
Kutwa
akasimamia.
Kwa kumbe Latifa umekuja hapa kusimamia mali bwana.
Ndio maana ananikalisha chini. Inawezekana kuna ubaya gani?
Mali zangu kwa kweli sikupi. Hapo pagumu.
Mjukuu wako sasa akipata mjukuu wako nimepata mimi, kuna ubaya
Mjukuu wangu nitampa. Hapo sawa.
Kwa kumbe mali ndo zimekuleta hapa nyumbani.
gani?
Mama Hasani, unasikia hayo maneno?
Mimi mwenyewe sasa kwa hiyo mali ndo zimekuleta hapa mke wangu.
Aka ni maneno ukaka anayaanzisha na kuyachonganisha.
Bana mtazamaji.
Huyu anatugonganisha vichwa. Huyu anatugonganisha vichwa, tusijielewe, tukae kupishana pishana tu.
Mama Hasani baadaye sisi tukaanza kuwa tukasema tunakulaumu wewe baada ya
Kaa naye comfortable, tulia.
Banda hili.
Banda lako si hili hapa, huyu umekaa hapa, umekaa nje hapa.
Ili alikosea hata milioni 40.
akiuza ameuza.
Ye.
Mama Hasani, sasa tupate picha, tuishi kwa kuashumu imetokea Latifa amechukua hati ameenda kuuza nyumba.
Mama, achana na hayo mambo basi na wewe. Yaani wamekomalia leo nimechoka jamani.
Maana haya mambo lisemalo lipo kama halipo raja. Ukimwona Mama Salama anakuja mguu mmoja mguu mbili anakwambia kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Haujiulizi mara mbili mbili.
So kwa kuwa makini huko.
Huyo mama Salama naye asinitishie.
Yaani watu ni uchonganishi umbea nini?
Asinitishie nyao.
Bana, mimi naomba nikae na mmoja kati yenu sasa tuongee vizuri kwa sababu naona kama vile Latifa yupo comfortable. Latifa anajitetea sana leo. Ila Mama Hasani una vitu vingi sana unaona kama unataka kuongea ila unaona off.
Basi nikwambie kitu ndugu mwandishi, mimi nanyanyuka na kazi zangu kwa sasa hivi natakuwa nikampikia mama chai.
Chai.
Wewe endelea kumuhoji. Hicho atakachokwambia mwambie akwambie ili nisimbane.
Basi mimi
Ila mamangu, kuwa na amani.
Kweli?
Hati ya nyumba ipo.
Kuwa na amani, niamini mimi.
Mbona kama nywele zinasimama?
Unaambiwa hivi usinene ukamara, hawa wana mitego, utaongea ya kuongea, mwisho wa siku tutagonganishwa vichwa.
Latifa anasema nywele zinasimama. Yatarudi yale ya kipindi kile. Nywele zinasimama.
Latifa.
Kwa wewe kuwa makini.
Hebu kapike kwanza hiyo chai.
Naenda kupika chai.
Maki hata sie.
Bana, tunabaki na Mama Hasani hapa sasa. Mama Hasani, tuongee mengi, tuongee mengi sisi na wewe bwana. Utuambie kinagaubaga bwana. Inaonekana kwa vitu vingi sana umevificha bwana.